Aliniambia kabisa, wewe pesa huwezi kupata kwa sababu shule umekimbia shule, hutaki shule, wewe tafuta umaarufu kwa sababu unajua kuimba. Kwa hiyo niliposikiliza maneno yake nikashika yale maneno yake ya kusema kwamba mimi nipambane kwenye kipaji changu. Na ndio maana mpaka leo, kwa sababu naupenda umaarufu. Kipindi kile ilikuwa ni sio rahisi kama sasa hivi. Unajua sasa hivi tunaweza tukamjua msanii kupitia social media au hizi social network wanasema.
Kaka, habari yako?
Salama za kwako?
Mungu anasaidia, nimefurahi kukutana na wewe hapa.
Ndiyo, shukrani sana.
Leo nimepenya penya, nimekukuta kwenye mazoezi, jasho linakutoka, nikasema ehe, kuelekea tarehe 10 kuna kitu kinakwenda kutokea. Ni cha aina gani ambacho umekipanga Prince Dully Sykes kwenye stage ya Mlimani City?
Kiukweli nimepanga kufanya kitu kizuri, japokuwa na imani wenzangu wengi hawajaa siku nyingi kwenye stage, kwa hiyo wanaweza wakafanya vitu vizuri zaidi yangu, kwa sababu unajua kuna wasanii wengi ambao kwanza mimi sikuwaona siku nyingi, lakini naenda kukutana nao, nakutana nao kwenye mazoezi, lakini nakutana nao pia siku ya show. Kwa hiyo na imani waje, nitafanya vizuri, lakini napenda waje waone wenzangu jinsi watavyofanya zaidi. Yes.
Inadaiwa ulikata tamaa kabisa wakati tunaanza game ya muziki wa Bongo Flava, kabla Julieta yaanza kusikika redioni, ukataka kwenda kwenye upishi. Ilikuwaje? Kwa ufupi sana.
Kipindi kile ilikuwa ni sio rahisi kama sasa hivi. Unajua sasa hivi tunaweza tukamjua msanii kupitia social media au hizi social network wanasema. Nikamjua kupitia Instagram ama Facebook ama TikTok na sehemu zingine zote, lakini zamani ilikuwa hakuna hiyo. Yaani unaweza kuwa msanii lakini hauwezi kufikisha kipaji chako sehemu mtu akakiona kwa macho. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana mpaka ukubalike, upeleke CD redioni na redio waipige ngoma yako na ukawe star. Ilikuwa ni ngumu, lakini siku zilivyopita na tayari CD nilikuwa nishapeleka maredioni, nikawa na wale nilikuwa nakwenda sana pale kwa pale si ilikuwa ni Tropical kwa marehemu mzee Makange, anaitwa Robert Makange pindi kile, na mzee Robert pia kule wapi hapa Mburahati. Sasa wale wazee ndio wakataka kunichukua wanipeleke pale Kilimanjaro Hotel, sasa hivi ni Hyatt. Nianze pale na mimi, na ni kwa sababu wao walivyokuwa wanapika, mimi nilikuwa na kazi yangu ni kukatakata viazi au kukatakata nyanya, nilikuwa naelewa. Kwa hiyo mimi mpaka sasa hivi nimekuwa si chef, lakini nimekuwa ni mpishi mzuri, napika. Kwa hiyo ilikuwa hiyo, lakini pia ilikuwa ukiacha hiyo, kulikuwa kuna mzee mmoja hivi tunamuita Baba Mwachuma, huyo ni kwenye familia yetu upande wa mamangu, yeye alikuwa mwanajeshi, akataka kunichukua mimi anipeleke jeshini. Kwa hiyo wakati nataka ni wiki ambayo natakiwa niende jeshini au niende kwenye upishi, nichague hiyo Jumatatu. Kwa hiyo Jumatano ya wiki iliyopita, yani ya wiki ya jana, kabla sijaja nani, yani ya wiki hii, kwa mfano wiki ijayo ndo natakiwa niende kwenye hizo. Kwa hiyo wiki hii Jumatano ya wiki hii ya wiki hiyo ndio wimbo wangu rasmi umeanza kupigwa pale Clouds asubuhi na dadangu Lady Jaydee, nakumbuka ndo nikatoka pale kukimbia kwenda kule, kwa sababu kundi lenyewe lilikuwa lishavunjika, tulikuwa tunajiita Soul Shakers, lakini by then kundi lilikuwa tayari lishakufa. Kwa hiyo ikabidi nikimbie mimi kusema kwamba wimbo nimeandika mwenyewe na wimbo ni wangu, kwa hiyo hapa ni Dully Sykes featuring Soul Shakers. Basi tamaa yangu ikawa ya kukata kuenda sehemu zingine ikafa pale. Sasa ikawa na focus kwenye mziki, nikasema kwa sababu mimi nafasi nilikuwa naitaka ni hiyo. Kuna mzee mmoja marehemu, mzee Dagala Bembe, alishia kuniambia, sasa mimi nilikuwa na bahati ya mabinti kunipenda, lakini nilikuwa na bahati hao mabinti wananipenda, wanaenda wanakuwa na watu wengine wenye mapesa, washikaji zangu ambao tayari walibahatika kupata pesa. Kwa hiyo ikawa inaniuma sana. Kwa hiyo mwisho wa siku mzee Dagala Bembe akaniambia, katika vitu duniani viwili unaweza wanawake wakakuheshimu, uwe na hela ama uwe na umaarufu.
Ukautafuta umaarufu.
Na aliniambia kabisa, wewe pesa huwezi kupata kwa sababu shule umekimbia shule, hutaki shule, wewe tafuta umaarufu kwa sababu unajua kuimba. Kwa hiyo niliposikiliza maneno yake nikashika yale maneno yake ya kusema kwamba mimi nipambane kwenye kipaji changu. Na ndio maana mpaka leo, kwa sababu naupenda umaarufu. Yaani ukweli umaarufu naupenda, ndio kitu cha kwanza ninachokipenda. Ukiacha pesa naipata, ule umaarufu wangu tu naulinda kwa sababu ndio pesa yangu.
Dully, unapenda wanawake?
Sasa unataka nipende wanaume? Mimi napenda wanawake ndio.
Ushakuwa kwenye mahusiano zaidi ya mangapi?
Ya kimapenzi?
Sidhani, siwezi ku nani. Unajua kuna mahusiano ya mahusiano kabisa na kuna ile wanasema one night stand ama kwa hiyo kwenye umaarufu wangu ama kabla ya mwanzoni naweza nikahesabu, lakini kwenye umaarufu ngumu kidogo, kwa sababu si unajua sisi watu maarufu.
Ngoma zako zina historia ndani yake. Tukienda kwenye wimbo wa Historia ya Kweli ambao ulimshirikisha mwanadada Queen Darleen, unaelezea athari za kuwa kwenye mahusiano mengi. Wakati unaandika ulikuwa unafikiria nini hasa wakati unapenda wanawake?
Sipendi wanawake kama unavyofikiria. Kama nilivyosema, yani kupenda wanawake ni mwanaume malaya ambaye anapenda wanawake. Hapana, mimi sina historia hiyo, na ndio maana hujawahi kuona hata skendo yangu moja ya kushikana barabarani na watoto wa kike. Mimi sina hizo story. Mimi mwanamke atapokuwa na mimi kwenye mahusiano nitakuwa naye, lakini kama akiondoka kwenye maisha yangu basi nitaondoka. Na mimi mtoto wa kiume siwezi kukaa bila mahusiano, lazima nitatafuta tu uhusiano lingine. Yes.
Sasa hizi Dully ana miaka zaidi ya 45.
Na 45.
Na 45. Na
Inshallah mwaka huu hapa Disemba inshallah nitafikisha 46.
mashabiki wanauliza Dully anaoa lini?
Kwani kuoa vinahusiana nini na miaka? Naomba nikuulize ndugu mtangazaji. Je,
Havihusiani, lakini umri unaruhusu Dully kuwa na mwanamke.
wewe umeoa?
Na miaka mingi kwenye ndoa.
Aha, basi inshallah kama ni hivyo basi. Unajua ndoa ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Ndoa kama mtoto, ndoa kama umaarufu au pesa au mafanikio. Sawa, ndoa ni moja kati ya vitu vya mafanikio, na ndio maana watu wanapeana hongera. Hongera ni vitu vya mafanikio. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akinijalia na mimi siku moja nitapata wa kunipendeza ambaye ataenda, yani ambaye atakuwa mke. Unajua sio kila mwanamke anaweza kuwa mke au sio kila mwanaume anaweza kuwa mume. Na ndio maana watu wengi sana wanakosea, wanaenda kufuata watu ambao sio wake wala sio waume. Kwa hiyo mimi naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nijalie nipate mke. Nikipata mke kabisa kusema sahihi nitaoa.
Sasa hivi Dully ni baba wa watoto wangapi?
Na watoto 7.
Okay, tunatoka huko kwenye maisha yako ya kawaida twende kwenye maisha ya muziki. Kwenye muziki wa Bongo Flava ulianza kama msanii, sasa hivi ni mmoja kati ya maproducer wakubwa Bongo. Ni kitu gani ambacho ulikuwa una focus zaidi kwenye huu muziki kuhakikisha kwamba nyota ya Dully Sykes haipotei hivi hivi, anaingia kabisa ndani ya kiwanda chenyewe kupiga pamoja na kuimba?
Mimi nimezaliwa kwenye familia ya muziki. Kwa hiyo muziki naupenda kutoka kwenye damu. Nina vyombo vya bendi na bendi yangu tayari na vyombo vya studio. Mimi na mavyombo yote. Napenda tu muziki. Na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi alionifikisha hii miaka mingi sana. Na mimi nawaombea hata vijana hao ambao wapo sasa hivi wafike miaka aliyofika mimi, karibuni miaka 27 kwenye tasnia. Waendelee kupenda muziki, waendelee kupenda kuheshimu kila mtu, kuheshimu mashabiki, kuheshimu media, kuheshimu ndio kitu ambacho mimi kinanilinda. Sio kwa sababu eti mimi nimekuwa kufika hapa ni kwa sababu naimba sana kuliko wote. No, hapana, sina uwezo huo. Lakini ni kwa sababu ya heshima, kumheshimu kila mtu na kumpa nafasi mtu na kuupenda muziki. Kama nilivyokuambia nimezaliwa ndani ya muziki. Kwa hiyo mimi napenda muziki, lakini pia nidhamu hii tumepata kutoka kwa wazee wetu. Tuliambiwa bibi yangu Biti Ali Azizi, Bi Mwasaburi, yeye marehemu, marhumu, Mungu amrehemu, amenifundisha vitu vingi sana kuishi na maisha ya binadamu, niishi na watu jinsi gani. Sasa mimi bibi yangu alikuwa anafanya kazi pale mahakamani Mnazi Mmoja. Nilikuwa nikitoka shule Upanga primary, nikipita tu pale namsubiri mpaka amalize kazi. Alikuwa mzee wa baraza pale. Nikitoka naye pale atufike nyumbani muda huo, atasalimia barabarani, ataingia kila nyumba Kariakoo, hata mpaka tunafika nyumbani kwetu. Kwa hiyo nidhamu ndo nafikiri imenifanya mimi kuwepo mpaka hapa, kuto kuanguka. Nidhamu ndo kila kitu. Naweza kuwa na kipaji kikubwa sana, lakini kama huna nidhamu na media, huna nidhamu kwanza na Mungu wako, huna nidhamu na kipaji chako, huna nidhamu na media, huna nidhamu na mashabiki wako ambao wanakupigia debe, huwezi kufika popote. Mimi na sio kuheshimu tu mashabiki, mimi nawaogopa pia kwa sababu sitaki kuwakosea.
Miaka yote, wakati wote umekuwa ni msanii ambaye uko hapa juu. Yaani kushuka ni ngumu sana, na ni msanii mwenye bahati ya kufanya kazi na A-list wote ambao wanakuja wanaondoka, wanakuja wanaondoka. Inawezekana mabifu wakawa nao ya wao, lakini wewe inapofika swala la kazi unafanya nao. Umefanya na Diamond, umefanya na Ali Kiba, umefanya na Harmonize, umefanya na Ommy Dimpoz, wakati wote ni wa moto sana na wengine wengi. Nini Unacho cha tofauti ambacho akufanyi kuwa na target ya kufanya kazi na mtu fulani, labda huyu kagombana na huyu, huyu kagombana na huyu, asifanye kazi na Prince Dully Sykes?
Kwanza mimi kuingia kwenye matatizo ya wasanii hasa hao wadogo, yani si wadogo kikazi, wanaweza wao kikazi wakawa wakubwa kwangu, lakini kiumri nasema, yani kwanza nikiwa kama mtu mzima, unajua unapojaribu kuingia kwenye beef la vijana una haipendezi, kwa sababu lazima watakuingiza na heshima yako itashushwa. Kwa hiyo siwezi kuingia kwenye beef ya mtu yoyote. Mimi wote ni wadogo zangu na nawapenda wote, labda nikwambie, simbagui mtu yoyote, mimi wote nawapenda. Nafanya kazi na mtu yoyote, yoyote atatokea nitafanya naye, nitafanya kazi na yoyote ambaye ataniridhia kufanya na mimi kazi. Kwa hiyo sihitaji kuingia kwenye matatizo ya vijana, kwa sababu kwanza kabisa mimi ndo natakiwa nifurahie umoja wao, sitakiwi kuingia kwenye matatizo yao ili mimi nisababishe mziki wetu utetereke, kwa sababu wao ni wakubwa sana na wanapeleka mziki wetu mbali. Kwa hiyo lazima ni kubali wao wawe pamoja ili tuzidi kushirikiana, tuwe na umoja kama wa Nigeria.
Siri ya Dully Sykes kuto kushuka kwenye game na kuwepo muda wote ni nini haswa?
Nidhamu. Tunarudi kule kule. Nidhamu. Mheshimu Mungu, heshimu baba na mama, heshimu media, heshimu mashabiki zako. Tena mashabiki ni wa kuwaogopa sana.
Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.